Kulikoni? Mbona unarudi bila maji? Kisima kimekauka au?
Hapana baba, mimi maji nilichota, lakini wakati natoka kisimani nilikutana na mkaka hata simjui, akaanza kunishukashuka maji yamemwagika.
Amekushika shika?
Ndiyo.
Ni kijana gani huyo ambaye anasubutu kumshika mtoto wa Kudabashi Nkerenge? Ni kijana gani huyo?
Mimi simjui.
Shenzi.
Samahani dada. Kwanza habari yako. Kusimamisha hapa, naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu kipindi anakuumba wewe ni udongo special sana aliweka kwa ajili yako. Hakika wewe ni mzuri na una sifa zote za kuitwa mke. Pokea sifa zako.
Asante.
Samahani.
Nani kakupa ruhusa kunishika mkono?
Yaani sio mkono tu. Yaani kwa jinsi ulivyo mzuri mpaka moyo wangu unatamani kukushika hivi.
Ni huyu? Hiyo imeisha binti yangu. Nenda ndani ukapumzike. Yaani mtu anakuja anasubutu kushika mtoto wa Kudabashi Nkerenge, alafu nikakaa kimya. Hakuna. Hakuna msukuma mshamba. Lazima nikamuoneshe Kudabashi Nkerenge ni nani na kwa nini wameniita Kudabashi Nkerenge. Atajua kilichomtoa kanga manyoya wenye shingo.
Watu. Watu.
Hey, babangu huyo.
Mama.
Karibu.
Shikamoo.
Mbona umeloa mwana?
Hamna mama. Ila kipindi nakuja nipo njiani, nilikutana na mdada aliniomba nimtwishe ndoo. Kwa bahati mbaya ndo maji akanimwagikia.
Yaani vijana mna mambo mengi. Hey, kama ni haya tu sawa.
Ni hivyo tu mama wangu, sio na wasiwasi yoyote.
Haya.
Dadangu Pepete yuko wapi?
Amekula upolo hapa, ameshiba, yuko chooni.
Ah, kala upolo kavimbiwa.
Kaka huyo.
Dada. Wow.
Wewe kupeleka maana njaa itakuwa inamuuma sana.
Nipeleke wapi?
Wewe acha kujizima data. Kwani chakula nakutumaga unapeleka wapi?
Kwa watu wa nje.
Haya peleka. Alafu mwambie John nitaenda. Kwa hiyo mwambie nyumbani asitoke.
Sawa. Jamani kaka nilikumisi.
Nilikumisi pia. Umekuwa mkubwa.
Kawaida.
Karibia naanza kupata mashemeji hapo.
Unaanza.
Mpokee begi za kaka yako.
Kaka begi zito, umeweka mawe au?
Hamna, ni zawadi zako na mama, zipo nyingi sana humu.
Mama, eti zawadi zangu mimi na wewe, basi nifungue tuzione sasa hivi.
Usiwe na haraka. Twenda kuangalia ndani wewe na mimi.
Ana haraka huyu.
Peleka ndani begi ile bwana. Na mimi kabadilishe nguo mwanangu.
Haya mama.
Haya.
Unaenda wapi? Na kwa nani? Na nani kakutuma? Kwa hiyo umekuwa kiziwi? Unisikii? Unaenda wapi?
Kufanya nini?
Kupeleka chakula.
Nani kakutuma?
Dada.
Ni mara ngapi huwa anakutuma kupeleka chakula?
Kila siku ananituma nipeleke chakula kwa Matwanji.
Sawa sawa. Nasikia nikwambie kitu. Nikija kusikia umeenda kumwambia dada yako kwamba tumekutana njiani mimi na wewe, nitakufanya kitu kibaya. Naomba iwe siri yako. Tumeelewana? Ah, peleka. Toka, peleka.
Watu watu heshimu watu.
Mama, maisha mjini ni maisha magumu sana. Japokuwa watu wengi sana wanatamani kwenda mjini, wanaamini wakienda mjini watafanikiwa, ila mimi mwanao nimerudi mama mjini pagumu. Kwa hiyo nimekuja kulima mama yangu, na maisha yangu yote sasa nitafanyia hapa pa kijijini mama.
Kwanza nimeshukuru sana mwanangu. Ulivyoamua kurudi wewe ndio msaada mkubwa sana kwangu. Niko peke yangu, tuna dada yako tu huyu.
Sawa mama.
Karibu. Kamchukulia kiti. Habari za nyumbani?
Shikamoo.
Likambi.
Nakusikia baba.
Mimi sina mashaka na hekima na adabu uliyokuwa nayo, lakini kijana wako amenikosea sana. Anatakiwa aje nyumbani apige magoti huku analia, alampe unyayo wa mwanangu mpaka mwanangu aseme amemsamehe. Hapa ndo moyo wa Kudabashi Nkerenge utakuwa mweupe, la sivyo
Kijana wangu mimi?
Mwanao alikutana na binti yangu akaanza kumshikashika, kitendo ambacho kilipelekea mpaka binti yangu akamwaga maji.
Hapana, mimi nilikuwa nampa tu msaada, wala sikumshikashika.
Unamaanisha kwamba binti yangu atakuwa na utindio wa ubongo, si ndio?
Huenda binti yako atakuwa na mapungufu.
Kweli kiwa kidanganya. Yaani kumbe mimi ni mzuri hivi. Sasa hapa nilipata na karangi. Mwarabu mie. Ila sio mbaya. Usongo wa mchezo fulani hivi.
Habari za muda huu?
Safi, za utokapo.
Uko salama. Ila na njaa inanisumbua.
Ah. Hata hivyo chakula kipo, lakini nadhani ubaki huko huko tu. Upo hapo ndani jikoni, kwa hiyo ukiingia jiandalie tu. Unaona mimi nipo zangu busy hapo kujipodoa podoa.
Sawa. Ila mdogo wako Mema yuko wapi?
Mema, nadhani atakuwa ameenda kufua kisimani. Nilingia uzuri wangu ndio unaoniweka kijijini. Ah, hey. Ila jamani, ingekuwa mjini mambo hapa tu. Mimi ningeshaachana naye. Hata matone yenyewe piga chini.
Wewe nenda kamwombe msamaha.
Amna mama, siwezi.
Wewe unamjua huyo?
Mama, kwa nini ni Mungu? Mimi siwezi bwana. Ah.
Kubwa mwenzangu, mimi nakuomba mimi msamaha. Hawa ni watoto tu.
Haina haja, kwani mimi ni Mungu? Mama, mwambie mwanao ajifunze kuheshimu watu. Eti kwani we ni Mungu? Amjui Kudabashi Nkerenge. Eti kwani we ni Mungu? Mimi sio Mungu mama, haina haja ya msamaha. Eti we ni Mungu.
Watu. Watu.